بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada tunazungumzia leo ni kuhusu umuhimu wa wakati, hasa tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Basi ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki. Pia nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi, iwapo una swali ama una mchango ungependa kuchangia, tunasubiri simu zenu inshallah. Naam, Sarj, nikirudi kwako, tulikuwa tunazungumzia katika masala ya vipi kijana anaweza kujipanga ili atimize malengo yake hapa duniani na kesho akhera. Vipi kijana anaweza kujipanga?
Ndio, nilikuwa ninazungumzia kule kuondoa fikra kwanza, kama kijana ana muda mrefu hapa duniani.
Naam. Ndio.
Ndio hiyo kidogo tunakosea kwenye kufikiria hivyo.
Ndio.
Sasa kule kwenye kujipanga ni swali moja pekee yake ambayo kijana atajiuliza, na hiyo kujiuliza hiyo swali itamsaidia kuweza kupanga muda wake.
Mm. Mhm.
Afikiri tu kwamba anayefahamu mwisho wake ni Mwenyezi Mungu, na muda wowote atachukua roho yake na atafariki. Ukishafahamu hivyo, wallahi utalitenda jambo lote kwa muda unaostahili. Ndo umepanga kitu kwa kuifanya katika saa 3, fikiria kwanza kama huna muda mrefu, ama Mwenyezi Mungu atauchukua roho yako muda yoyote ile atakayetaka. Ndo sasa we fanya hiyo kabla hiyo wakati hauja kufikia, kwa sababu hufahamu siku gani ama wakati gani Mwenyezi Mungu atakuchukulia roho.
Mm.
Sasa kabla Mwenyezi Mungu haja kadiri kukuchukua ama wewe kufariki, basi ule muda ambao ungali napumua, basi we anza kutekeleza hilo jambo.
Ndio. Mm.
Kijana akifikiria hilo, hiyo hututa zake, hizo plani zake atazifikisha kule mwishoni, kule kwenye kufikiri kama hana muda mrefu, ama na kutosha hiyo fikra ya ujana iti
Ah. Ndio. Bado kufa, ana miaka mingi.
nina muda mrefu nini. Ukifikiria hivyo utakuwa umekosea sana. Kuna yule ambaye aliye discover kwenye kupata umeme nini wa umeme ambao tunautumia, aliyegundua hilo jambo alizungumza kama jambo muhimu la kufaulu katika maisha ni kule kutokutupa kesho jambo ambalo una uwezo wa kulitekeleza saa hizi.
Mm.
Na hilo ndo tabia mbaya leo ya vijana.
Yani na tunalo sana, nita nitafanya, nita nita.
Ndio. Aha, ndo hivyo. Unakuta kama kwa mfano jambo nyepesi utafua, una nguo ambazo ni chafu, unataka zifua kisha nina muda nitafanya kesho. Hiyo ndo mwanzo wa kuanza kushindwa.
Ndio.
Ile kwenda kubeba kitu kesho, nitafanya, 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 huko ndo kushindwa. Yule katupasha eti katushauria kama usilichukulie jambo kulifanya kesho, jambo lenyewe ambalo una kudra ama una uwezo ya kulitekeleza leo.
Mm.
Ukishatoa hiyo fikra katika kichwa, utatekeleza jambo muhimu na utafanya mambo ambayo wewe mwenyewe utajisangaa. Tuna capacity za kutekeleza mambo.
Ndio.
Kitu muhimu kurespect wakati pekee yake.
Okay. Sasa shukran sana, nadhani mtazamaji wetu ameona masala ya kujipanga katika kuchunga wakati. Yani jambo la kwanza ni kuelewa kuwa bana wewe huna wakati mwingi hapa duniani, na wakati wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuchukua kama sijakosea. Na vile na ukazungumzia kwa masala ya kuweka ile nitafanya nitafanya, wakati una uwezo saizi, uko free saizi, fanya, unasema kesho iko, kesho iko.
Naam.
Nani alikwambia kama utaona kesho, sio?
Ndio hivyo sasa.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa swali. Nikirudi kwako ndugu yangu Abdurazak, tuje katika faida za wakati. Huku kuchunga wakati kuna faida gani? Naam.
Kama nilivyotangulia kusema kuwa wakati ni maisha yetu, na mtu anapojipanga, kwa sababu ule marhala ambao unaupitia ukiwa mdogo, muda ule mara nyingi hujui, unapata malezi kutoka wazazi. Kimpindi unapobaleghe na unapata akili zako, unakuwa mtu mzima, unajua lazima mtu ajipange. Kwa mfano, siku hizi utaona watu wengi wanakimbilia au wanaweka kipaumbele mambo ambayo ni za dharura na kusahau wale mambo muhimu.
Mm.
Na uvumbuzi ambao umeonekana saa hizi, semekana kuwa watu wengi wanaofanikiwa wamefanikiwa kwa sababu ya kutanguliza yale mambo ambayo ni muhimu kabla yale ambayo ya dharura.
Ndio.
Kwa mfano
Kwa hivyo kuna mambo mawili hapa, kuna dharura na muhimu.
na muhimu.
Aha.
Sasa utakuta kwa mfano mwanafunzi yeye ni mtu amepelekwa shule ama ameenda kusoma apate elimu. Sasa elimu ile ni yule mtu apate kufaidika, sio kwenda kupita mitihani. Utakuta mwanafunzi semesta nzima ama tamu nzima yeye hashiki vitabu, vile vitabu anaviweka kabatini, na pindi inapofika siku za mtihani ndo anaanza. Unakuta kwa ule muda ambao angeusoma, angejipanga, angesoma yale maalumati yake ama yale mambo ambayo yako kwenye vitabu vyake avielewe, vipate kumsaidia katika maisha yake.
Maisha yake,
Unapata kuwa yeye anataka kuvisoma kwa muda ambapo hauwezekani. Vitu ambavyo vinachukua wiki 15 anataka kusoma kwa wiki 2, na unapata kuwa amepoteza muda wote. Na ukiangalia ule muda ameupotezea nini? Hamna la maana. Utapata kuwa yani vitu vingi, Facebook mtu anakaa 24 anakesha na vitu kama hivyo.
mpira, Facebook.
Sasa ni muhimu sana kutanguliza kwa kufanya mambo ambayo ni muhimu, na katika kutenda haya mambo utapata kuwa unafanikiwa. Lakini pia kutenda haya mambo muhimu lazima uwe na utaratibu. Sio mtu unasema kuwa mimi nitafanikiwa na unalala kisha unasema kuwa nitafanya ile kitu ni muhimu lakini nitanifanya wakati fulani kisha nilale. Ni lazima pia uifuatilize na uitilie umuhimu.
Ndio.
Na tukiangalia pia uvumbuzi pia umeonyesha kuwa vijana wengi ama watu wengi wanapoteza muda wao kwa kuchakura vitu vyao. Yaani mtu hajipangi. Mfano mtu amefua nguo akazipiga pasi akaziweka, ama ameweka vitu vyake, vitabu vyake. Pindi inapofika wakati wa masomo ama wakati wa kwenda kazini ama shule, unaona anaanza kutafuta zile vitu huku akikimbia huku na kule, na muda huo huo anaupoteza, ambapo kwamba angejipanga, angeweka kitu fulani, angepata muda wa kufikiria,
Yaani angeweka nidhamu mzuri katika mambo yake.
angeweka nidhamu, angeweka tu vitu vyake, anajua mimi nikienda mahali fulani nguo zangu ziko hapa, vitabu viko hapa, nitasoma na nitakaposoma nitafaidika na yale mambo.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamepata masala haya ya kwamba kuna masala ya kutanguliza mambo muhimu na kuliko mambo ya dharura. Na ukatoa mfano wa kusoma, elimu, jambo la muhimu mtu kupelekwa shule ni kusoma. Sasa mtu anachukua anasoma wakati wa dharura peke yake, lakini ule umuhimu wa kuwa mimi nimepelekwa shule nipate elimu niondoshe ujinga, hapati faida hiyo, na kwa sababu inakuwa anapoteza muda wake mwingi kwa sababu hiyo. Na pia ukatajia masala ya kutojipanga kinidhamu, yani ukatupatia mfano mtu pengine ana nguo zake, mtu sasa nyingine mtu anaweza chukua nusu saa atafuta soksi kabisa, ajue ameziweka na alifua, lakini ajue ameziweka wapi, yani anatafuta kwa ama sasa nyingine alafu soksi hazina adabu, unapata moja tu kana nyeupe na nyingine nyeusi, basi unatafuta unatafuta unashindwa ni vipi. Lakini ni masala ambayo ukijipanga, ukijua soksi zangu ziko hapa, wengine utaona mashallah wanazifunga vile, iko hapa amezipanga vizuri, yani hata akimtuma kipofu akamwambia nenda upande wa kulia toa kitu fulani, unaona kinapatikana rahisi. Lakini unakuta mtu anapoteza muda mwingi kwa kutojipanga, yani kwa kuchakura chakura mambo ambapo angekuwa amejipanga vizuri, amepanga vitu vyake vizuri, angekuwa anafaidika na wakati vizuri. Na nikirudi kwako ndugu yangu Serge, dada yetu Saida ameuliza swali kidogo, tutoke nje ya mada alafu tutarudi.
Naam. Naam, inshallah.
Ameuliza swali kuhusu masala ya zaka. Najua sisi hapa hatutoi fatwa, sisi kazi yetu ni kuelimisha vijana, na kazi hii huwa tunamwachia Sheikh Muharram ambaye ndio anazungumzia masala haya ya fiqh fiqh.
Inshallah.
Lakini kwa uchache tu wamesema, je, zaka inatolewa wakati wote ama wakati wa Ramadhani peke yake?
Naam, naam. Hatutaingilia sana mada yenyewe ya zaka, kwani tunamwalika dada yetu avifuatilie sana vipindi vya Africa TV. Kule kuna vipindi ambavyo ni muhimu sana kwa zaka na mengineyo yanayohusu jambo hilo. Lakini kwa ufupi, zaka yenyewe imekusanya mambo mengi. Kuna hiyo ambayo ni zakatul mali na ingine ni zakatul fitri, na kuna ingine pembeni ambayo inataka fanana inaitwa sadaka. Hiyo zakatul mali haina wakati eti ni wakati fulani Ila ni katika mwaka unazunguka mwaka moja, na hiyo mwaka moja ni kuhusu mali fulani, na hiyo mali fulani inabidi kwanza ikuwe imeenea niswabu, na niswabu ni hiyo mali ambayo imekusudiwa kutolewa ndani zaka, ndo kule kwenye zakatul mali.
Ndio.
Si mpaka iwe katika mwezi wa Ramadhani, ama hiyo ikishaenea hiyo mwaka, huo muda umeenea, ndo wanachukua. Ama zakatul fitri ndo hiyo sasa mahususa katika mwezi wa Ramadhani. Kule katika siku za mwisho mwisho ndo inambidi kila mtu yote ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kule kwenye kutwahirisha siamu yake katika hizo siku za kule mbele mbele za mwezi mtukufu wa Ramadhani kule mwishoni mwishoni ndo inambidi afunge. Kuna kawaida nini na zingine vitu insha Allah dada atafuatilia sana hiyo masala katika vipindi vingine vya Africa TV insha Allah.
Zitakuja zungumziwa inshallah. Sawa sawa, shukran sana. Nadhani dada yetu Saida amepata masala haya ya zaka jinsi ilivyo kwa njia ndogo ama kwa njia rahisi, ila kwa undani.
Ndio na kwa kuongeza hiyo ambayo inazungumzia sadaka, si kwa sababu inazungumzia zakatul mali katika mwaka mzima ama zakatul fitri katika mwezi mtukufu kule mwishoni mwishoni, ili kuwasaidia wamaskini wawezi kupata futari nao na kusherekea Eid kama matajiri, ndo mara nyingi hiyo maksudi ya mahikma ya zakatul fitri. Na hiyo nyingine sa sadaka ndo hiyo ya kawaida, una jambo mfukoni kama pesa shilingi ngapi ama juni ngapi, unakuta kama kuna umuhimu wa kuweza kuwasaidia watu fulani, wewe mwenyewe unaenda kwa nia yako njema bila kufikiria zakatul mali ama bila kufikiria zakatul fitri.
Wakati wote na haina kiwango.
Naam, kwa muda wote yule ambao umejisikia kwa kuweza kuutoa kumsaidia mtu, basi unachukua kiasi fulani unapana, kama ni msikitini, kama ni kumpatia maskini, hiyo iko tofauti na hizo mbili, na ndio inaitwa sadaka.
Ndio.
Katika hali zote hizo ni kheri tu kwa Mwenyezi Mungu inshallah.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani mtazamaji wetu ameelewa masala haya, na upande wa sadaka pia sio lazima mali peke yake, unaweza fanya jari ya kufundisha ni sadaka, kucheka ni sadaka, ndio maneno mazuri ni sadaka.
Naam, naam kabisa, ndio
Kwa hivyo alhamdulillah, shukran sana. Lakini kwa mambo kwa yani elimu zaidi kuhusiana na masala ya zaka, tunaomba dada yetu Saida awe anafuatilizia vipindi vya Africa TV hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ikifika atastafidi sana, ikifika wakati wa kutoa zakatul fitri, nadhani TV nzima wakati wote itakuwa inazungumzia kuhusu zakatul fitri, zakatul fitri.
atastafidi sana, shughulikia jambo hilo.
Na nikija kwako ndugu yangu Abdurazak, tuje katika hasara za kuchunga wakati, tukizingatia umesema masala ya mtu kutanguliza mambo muhimu. Hasa wewe kwa mfano kijana saizi anajiuliza sasa, mmaanisha sisi tu Qur'ani mpaka mwisho, tusicheze mpira, tusifanye lolote, wala tusikae tukazungumza na marafiki zetu, yani sisi tuko katika shughuli tu kila mara, yani hata tusiwe tunataniana na wenzetu ili kufurahiana, ama ni vipi? Yani ukimaanisha tu tunajipanga kiwakati huo unamaanisha vipi? Alafu tuje katika hasara za kutochunga wakati. Naam.
Ama kweli katika maisha ya binadamu haiwezekani kuwa muda wako wote unafanya ibada. Hata tukiangalia Mtume, kuna wakati mwingine alikuwa anacheza na watoto, anapata muda na bibi zake. Kwa hivyo yani haimaanishi kuwa ibada ndo unafanyia ibada wakati wako wote. Muhimu ni kuwa zile faradhi Mwenyezi Mungu ameziamrisha kwako unazitenda kwa vile anavyozitaka, na unatii yale ambayo Mtume ametuambia tuyafanye, na unaacha yale ambayo ametukataza.
Ndio.
Sasa vijana wengi utaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana muda mrefu, ama kweli ibada muhimu, lakini muda wao mwingi, miezi yote mingine utapata vitu vingi vimefungiwa.
Ndio.
Vijana wanafanya mambo yao, wanaenda skuli, wanasoma, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani ndo keram zinatoka, madraft zinatoka, kuna vitu vingi vinatoka, mpaka wanashangaa walikuwa wameupangia muda huu. Wanasahau kuwa Ramadhani ni mwezi wa ibada.
Ndio.
Miezi 11 imepita, umepata mwezi huu mmoja wa kufaidika nayo na kujaribu kuomba msamaha, na ni mwezi wa istighfar. Kwa binadamu si kamili, ndio maana inaitwa insan, inatoka neno la Kiarabu la nisyani, yani kusahau. Binadamu husahau. Kwa hivyo ni kwa binadamu Lazima ajipange kwa wakati wake. Sawa, hakuna shida. Inawezekana kuwa utafanya ibada, utasoma, utachoka. Kweli kuna uchovu katika Ramadhani, utashikwa na uvivu, usingizi. Unaweza jifurahisha, unaweza jiburudisha, unaweza cheza hiyo keram, lakini usipoteze muda wako wote kwa vitu ambavyo havisaidii, kwa sababu katika huo wakati pia utakuta kuwa kuna mambo ambayo hayana msingi vijana wanazungumzia, ama watakuwa wanakaa njiani, na tunavyojua kuwa kuna hadithi ya kupatia haki za njia kuwa hawatazitimiza, sababu binadamu ni dhaifu.
Haki za njia.
Na sasa inatakiwa kuwa wanapofanya ibada wajibidiishe, yani kwa sababu ibada ittaqillaha mastata'tum, yani mwabudu Mwenyezi Mungu kwa uwezo wenu, kwa sababu katika kufanya ibada inataka subra. Sasa vijana hawa huo muda ambao wanaocheza keram wauchukue muda kiasi, lakini utapata kwamba muda wa kufanya keram ni mwingi kuliko wa ibada, na hivyo hivyo anakuambia bwana, muda wote tuwezi soma Qurani ama nini, lakini ukiangalia ile muda anasoma Qurani kidogo sana kuliko ile, na unapata siku nzima mtu anafunga, waliyadhu billah.
Kidogo sana unaocheza kera.
Kuna wengine hata hawapati kuswali, anapoteza muda wake katika hiyo keram. Na unapata mwingine siku nzima amefunga, lakini ikifika magharibi akishashiba anaona kama Ramadhani ni mchana peke yake. Ramadhani ni usiku na mchana, na wakati wowote ule lazima ustafidi. Ndio maana kumewekwa tarawih upate kufaidika. Huo mwezi ukishapita, kuna wengine hawaupati, na wengi wanasema kwa mimi ni kijana kuwa bado mingi, mimi sasa na miaka 25, mimi yani kwa uwezo naweza ishi miaka mingine 40, 50, Mungu akinijalia, lakini hakuna anayejua, kwa sababu elimu ya saa ama kiyama ama mtu atakapokufa anayojua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bado na Ramadhani nyingi za kweli.
Kwa hivyo vijana wengi utapata kuwa muda wao unakwenda kwa mambo ambayo hayana msingi, hayawasaidii, na ukimwambia kweli mtu ukosea, lakini yeye mtu hujibidiisha. Unaona, sisi wote hatuko sawa, kuna wengine madhaifu, lakini lazima tufanye bidii na tuzingatie na ufanye utaratibu katika kutenda ibada zetu. Pia tukiangalia katika faida zingine, kuwa kuna watu wanachukua muda wao mwingi katika ibada na ama wanafanya makazi yao mingi, wanasahau familia zao. Pia familia na mujtama kuendelea ni kuwa tunahitaji muda wetu mwingine tupate kutumia na familia zetu. Ndoa nyingi zinapotezwa kwa sababu mtu hapati fursa ama kuchukua wakati na bibi zake na
Unapata paka watoto pia wanakuta hawana raha na baba yao kwa sababu baba yuko busy tu yeye.
hapatikani. Yani kweli, yani mtu utafuta maisha, lakini lazima katika maisha ujipange kuwa siku fulani ama muda fulani nitakuwa na watoto wangu. Pia upate kuwaelimisha, ile tarbia ama ile elimu ipate kuenea kutoka nyumba, kutoka familia hadi mujtama, na hivyo hivyo ndo mujtama wetu inshallah tutaweza kufaidika na ibada zote na Ramadhani.
Ndio. Ndio. Naam, shukran sana. Nadhani mtazamaji wetu ameelewa swala hili. Nikija kwako ndugu yangu Asarj, ndugu kwako kidogo nataka tuunganishe na hasara. Ni hasara gani zinatokea wakati wewe utakuwa huchungi wakati wako? Yaani wewe unakuwa kwa mfano ukiambiwa yani uende mahali ama kwa mfano una interview unakuwa unachelewa, inakuwa sababu za kukosa kazi ni wewe kuchelewa.
Naam.
Sasa pengine utuelezee kwa dakika moja tu hasara za kutochunga wakati.
Naam, hasara za kutokuchunga wakati. Kuna neno kutokuchunga wakati hapo, kutokuchunga wakati. Wengine watafikiri eti kuchunga wakati ni kama kuchunga mbuzi ama kwenye kuchunga ng'ombe, lakini kule kuchunga wakati si eti mbuzi unachunga hivyo asikimbie ama akikimbia utamchukua tena. Wakati haukusubiri, wakati ukishaenda umeenda.
Haurudi tena.
Kule kwenye hasara za kuchunga wakati ni mbaya, ndo unakuta hiyo kupeleka kitu kesho ama kufanya jambo ambalo na uvivu, kuna hasara nyingi kule.
Ndio.
Kwa mfano kwenye kujikuta umeshafika miaka fulani na hauna tarehe fulani ama hauna historia fulani, kule unakuta wewe utakuwa katika wale watu ambao hawafai katika mujtama, ndo hasara kubwa hilo.
Ndio.
Unajikuta umeshaeneza miaka ambayo inapaswa kufaa kwenye dini ama inapaswa kufaa kwenye mujtamaa, lakini unajikuta kweli hauna jambo lolote la kufaa. Hiyo kwanza inakuletea wewe ujisikie uko mnyonge katika roho, unakuta hauna raha kwa sababu hufai kwenye mujtamaa, ulipoteza muda wako.
Haukutumia vizuri. Na ingine katika masala ya kijamii utakuta yule ambaye hatekelezi ama hauheshimu muda hana jambo ambalo analojifalia.
Mm.
Kwa mfano kule kwenye kufanya jambo, kwenye kurespect wakati, ndo kule kwenye kufanya jambo mzuri, kama hilo ambayo hilo mfano ambalo umetuletea wewe, una mukabala kwa kazi saa 4, lakini unafika saa 4:30.
Ndio.
Utakuwa haufai, unafukuzwa kabisa na unapoteza kazi mubasharatan.
Okay.
Ndio hivyo masala ya kuheshimu wakati na kutokuheshimu ina masara makubwa zaidi.
Naam, shukran sana. Pengine nikatize hapo kwa sababu naashiriwa kwa muda umeisha.
Inshallah.
Nije kwako Abdurazak, tupatie nasiha kidogo kwa sababu tunafunga funga saizi. Tupatie nasiha kwa vijana ambao wanatuangalia katika masala ya wakati, hasatan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naam.
Ningependa kusema kuwa wakati ni jambo muhimu sana, na kama Waislamu hatuna wakati wa kupoteza. Kwa kila siku unapoyoyoma unazidi kukaribia kaburi, na lazima tufanye ibada. Tusije tukawa katika wale watakaosema laita shababu yaud, yani laiti ushababu wangu ungerudi. Kwa hivyo ni lazima tuzingatie wakati wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atusamee kwa yale tuliyotenda kwa ule muda ambao tulikuwa na muda uliobaki, inshallah tupate kuzingatia ibada na mambo yaliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamepata masala haya ya wakati. Na mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wajalie vijana wawe ni wenye kuchunga wakati wao vizuri, na Allah subhanahu atujalie ni wenye kutakabaliwa saumu zetu na swala zetu.
Amin.
Basi kufikia hapa tuna la ziada ila kukuaga. Ungana nami katika mwezi ujao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Shukran sana.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.